Habari, leo katika ZezeTV nimekuleta Jackies Cosmetics na si kwenye dawati langu tena. Leo nimetembelea Jackies Cosmetics ambapo nimekuja kukuonyesha wewe product za zenye SPF na SPF zenyewe zile ambazo nilikushauri upake kwenye mwili wako utokapo kwenye jua, especially sisi wa Tanzania. Nilizungumzia zaidi kwenye video yangu kuhusiana na product zangu za usoni ambazo nilikuelezea, nilisisitiziwa sana kutumia SPF kutokana na ile rangi yangu always nalalamikia, ambayo niliambiwa ilitokana na mimi kupigwa sana jua, especially watu tuishio Tanzania. Niko na mtaalam ambaye ndio mmiliki wa Jackies Cosmetics, atajitambulisha na tutaongea naye zaidi kuhusiana na hizi product. Kama nilivyokueleza awali, leo nimekuja kumtembelea Tom wa Jackies Cosmetics ambaye ndiye mmiliki na mtaalamu atakayetupa somo la SPF sunscreen. Karibu Tom.
Nashukuru sana ZezeTV kwa kunitembelea leo dukani kwangu. Leo ningeomba nitoe faida kwa watazamaji wa ZezeTV na watumiaji wa cream hususan katika nchi yetu ya Tanzania kutokana na joto kali lililokuwepo katika nchi yetu. Sasa ningeweza kusema kitu kimoja katika product za kuzuia jua, yani sunscreen ambayo inaitwa Vinci. Vinci ina SPF 50 plus. Yani ina SPF kubwa kushinda Sultan. Sultan ina 30%, 30 SPF. Kwa hiyo hizi zina utofauti, inategemea na sensitive ya mtu wa ngozi yake na krimu ya kali kiasi gani anayotumia. Mara nyingi watu huungua na krimu, unatokea mabaka. Wakati mwingine mtu anafikiria amenunua krimu feki na nini, kumbe tu amepaka ile krimu imemuunguza. Mfano ni kwamba ni sawasawa uchukue mafuta uweke kwenye kikaango alafu ukaweka jikoni, mafuta yanayayuka. Kwa hiyo pale inakuwa kama uso wako ndio frying pan, ile cream ni mafuta. Kwa hiyo ukipigwa na jua, matokeo yake ngozi yako inaiva. Sasa ikiwa inaiva mara kwa mara, inatengeneza kitu kama weusi na makovu. Wakati mwingine inaweza kukupelekea kupata kansa kwa kupitia hivyo. Sasa nilikuwa na shauri watu wangekuwa wanatumia sunscreen. Sunscreen zinapatikana katika maduka mengi, lakini pia hata ukija hapa Jackies Cosmetics unaweza kupata sunscreen. Kwa mfano kama hii Vinci, hii Vinci ni sunscreen nzuri ambayo ina SPF kubwa 50 plus ambayo inaweza kupaka mtu yoyote. Inategemea, kuna watu wengine wanapaka vipodozi dermatology cosmetics ambazo zimetengenezwa kwa mfano kama asilia na nini, unaweza kutumia 30% kwa sababu vile vipodozi sio vikali sana, haviwezi kukuathiri ngozi yako kwa haraka. Na kama unaona unaweza kuingia juani in 10 minutes unaanza kusikia unaungua, sasa unatakiwa utumie kitu kama 50% SPF. Pia ningependa pia kuelezea kuhusiana na baadhi ya lotion na cream zenyewe zimekuwa added na SPF humo ndani, lakini wanaweka kidogo sana. Kwa mfano kama lotion kama hii hapa ina SPF 10, which is ninaweza ikasaidia, inategemea na mtu na ngozi gani, lakini ningependa kushauri mtu atumie mafuta ya kuzuia jua, yani sunscreen yenyewe ya kuzuia jua kutokana na ukali wa jua letu la hapa Tanzania na ukali wa krimu ambazo watu wengi wanapaka hapa Tanzania. Watu wengi wanapaka krimu kali sana. Sasa kama unapaka krimu kama hii ukasubiri ikusaidie SPF 10 kwa jua hili lililokuwepo Tanzania, inakuwa ngumu sana. Ningependa kushauri kwamba watu watumie sunscreen yenyewe. Mara nyingi tunapataga shida ukijaribu kumshauri mtu anunue sunscreen kwa sababu anaamini sunscreen haiwezi kumbadilisha ngozi, sunscreen haitoi, haimfanyi apone vichunusi, lakini sunscreen inazuia matatizo makubwa kushinda kupona chunusi na kuwa mweupe. Wakati mwingine mteja anashindwa kuelewa umuhimu wa sunscreen kwa sababu haifanyi lightening, haifanyi whitening, it's nothing like no brightening. Kwa hiyo ningeomba niwashauri tu kwamba inazuia vitu vikubwa vikubwa, inazuia hadi kansa kutokana na unaweza ukapaka cream kwa muda mrefu ikikuunguza, unaweza kupata kansa ya ngozi. Lakini kama unatumia sunscreen unazuia jua, na mtu asijidanganye akasema eti mimi nashinda kwenye gari muda mrefu ofisini kwenye gari sipigwi na jua. Tena mimi naomba niseme kitu kimoja, mtu ambaye anakaa kwenye gari muda mrefu anapigwa na jua sana kushinda mtu anayotembea kwa miguu, kwa sababu wakati unatembea kwenye gari jua likiwa linapiga na wewe unaendesha gari, manake uko pale pale. Afadhali mtu anayetembea kwa miguu, wakati mwingine anaweza kupita kwenye kimvuli akasimama, lakini mtu mwenye pia anaipanda kwenye kwa nani. Sunscreen unashauriwa kupaka dakika 5 before hujatoka ndani. Unapaka cream either lotion unapaka mwilini Ukiona sasa nataka nitoke ndani, unapaka sunscreen, unatoka ndani. Na kama inawezekana unaweza kutembea nayo hata kwenye handbag. Unaweza ukafika mahali ukajikuta imepigwa sana na jua, imejifuta labda na handkerchief imetoka. Kwa hiyo unaweza kutoa tena. Na ningependa kutoa mfano mzuri wa product kama Nivea. Nivea ni jina ambalo watu wengi wamelifahamu, wanajua lotion zake, ni lotion ambazo hazichubui, hazifanyi chochote. Lakini kampuni ya Nivea kwa kuzingatia uzima wa na usalama wa ngozi ya mtumiaji cream yoyote, wametengeneza sunscreen. Mara nyingi sunscreen zenyewe zinakuwaga bei yake kidogo kubwa kutokana na vitu ambavyo vinazuia, maanake inazuia vitu vikubwa sana. Sasa wakati mwingine mteja unaweza kujaribu kumwambia umeshanunua cream, umeshanunua nini, basi chukua na sunscreen kwa ajili ya kuzuia jua. Yeye anauliza sunscreen inafanya nini? Ni kwa sababu haijui umuhimu wake. Lakini sasa ningependa watu watumie sunscreen, tena watumie sunscreen ambazo zina 50 above. Though nyingi ni 50, hakuna yani ni 50 plus, nyingi, ikizidi hapo ni 60 75, lakini mara nyingi Tanzania hizo sijaziona sana, na inategemea. Sio lazima kwanza pia upake cream. Unaweza ukawa hata na sunscreen ukawa unatumia kupaka sunscreen kwa sababu ya jua la Tanzania ni kali sana, linaweza likakufanya unabadilika rangi. Wakati mwingine unaona kama nilivyosema mwanzo, umeuziwa labda cream fake, unaona labda ile cream haijanipenda, kumbe wakati mwingine ni jua la Kitanzania linavyokupiga na ngozi yako inavyojaribu kukubaliana na lile jua na ile krimu ambayo umepaka. Hizi krimu mara nyingi watu wanaotumia ni kali, zina viungo vingi, vimeungwa na vitu vikali. Kwa hiyo tujaribu kupaka sunscreen. Sunscreen zipo nzuri na zinasaidia, usiogope, inabidi uje upate sunscreen yako uendelee kupaka kwa kulinda ngozi yako, na kama kweli unataka ngozi yako iwe kama mtoto kama.
Heheheya. Bila shaka leo mmefaidika sana. Asante sana Tom kwa somo la leo la SPF sunscreen.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana Zeze.
Nashukuru sana. Bila shaka leo umefaidika, lakini hili somo la leo ilikuwa ni dondoo tu. Kupata zaidi kuijua SPF sunscreen, uje kwa mtaalam mwenyewe, mtaalam kabisa Bwana Tom wa Jack's Cosmetics, ili akueleweshe vizuri na ujue umuhimu wa SPF sunscreen. Asante kwa kuangalia ZEZETV. Kwa kupata dondoo zaidi kama hizi, subscribe kama ilivyo hapo chini, subscribe ZEZETV. Usiache kupitia 8020 Fashions blog. Tufuate Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 820 Fashion. Asante kwa kuangalia. Chao chao.